Dada, nakufa, nakufa, tumbo linaniuma sana. Naomba ufanye utaratibu unipeleke hospitali, nitakufa mimi. Mungu wangu, imekuwaje tena? Ngoja niangalie usafiri hapa nje.
We dada, huyu binti uliomleta hapa ni ndugu yako?
Huyu binti ni ndiyo. Hapana, sio ndugu yangu.
Mbona hueleweki dada? Okay, sawa. Kimsingi ni kwamba yule binti hali ni mbaya sana, na sijui kwa nini alikuwa anajaribu kufanya kile kitu.
Daktari, mimi huyu binti simjui. Mimi ni mpita njia tu. Nilivyokutana na huyu binti anahangaika, nikamua nimsaidie kumleta hapa kituo cha afya, lakini simjui.
Wewe ndo utabeba huu msalaba, kwa sababu huku kubabaika kunaonekana fika kabisa kwamba unamfahamu huyu binti, ila unataka kumkataa tu. Wewe ndo utabeba huu msalaba, umesikia?
Boazi mbona hatokei? Saa 5 hii, wakati tulikubaliana saa 4 tukutane hapa. Atakuwa ameahirisha nini? We binti, nimekutafuta sana, hatimaye leo tumekutana uso kwa uso. Nilikwambia toka kitambo uachane na mme wangu, lakini ukajifanya kichwa ngumu. Sasa leo nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni katili. Usinitishe wewe mimi. Utanifanya nini wewe mshamba? Eti mimi si mshamba? Sasa nataka nikuonyeshe kwamba ushamba wangu uko wapi. Mungu wangu, unataka kuniua? Jamani wewe mwanaume, nimekumisi mpaka nikaanza kukasirika tena.
Mimi mwenyewe nilikumisi sana Bindele, lakini kulikuwa na changamoto mbili tatu huko kazini, ndio maana nimechelewa.
Jamani, pole na kazi. Vipi leo tunatoka? Maana nimekumisi unajua. Alafu hapa nyumbani sipo huru kabisa kwa ajili ya mke wako.
Bindele, kutoka mfululizo haitawezekana. Mke wangu tayari kashaanza kustuka. Hapa itabidi tukae siku mbili tatu alafu ndo tutoke.
Zumbe jamani.
Pole sana dada, amekupiga risasi ya mguu ila hajafanikiwa kukuvunja mguu. Pole sana. Sakina, kulikoni? Unaendeleaje kipenzi changu?
Boaz, naomba uniache na utoke hapa, sitaki hata kukuona. Wewe ndio umenisababishia haya yote.
Usinifanyie hivyo Sakina, mimi nimekuja kukuona.
Nimekwambia ondoka Boaz, usinipandishe hasira. Unajua ni maumivu kiasi gani nayasikia hapa. Naomba uondoke Boaz.
Kaka, toka nje, mwache mgonjwa apumzike. Dada, una bahati sana. Isingekuwa jitihada zetu tungekukosa. Unaonekana ulikuwa unataka kutoa mimba. Hilo swala ni hatari sana kwa afya yako.
Kwa hiyo mimba imetoka daktari?
Hapana, mimba haijatoka na ipo salama kabisa. Sasa itakuwaje? Sakina hataki kabisa kuzungumza na mimi wala nimuone. Haya si matatizo haya. Na huyu Mariamu kwa nini ameamua kufanya hivi? Da, nitafanyaje sasa? Maana tayari ishakuwa hatari hii. Boaz, vipi kulikoni? Umemleta mama nini? Hapana dokta, kuna mgonjwa wangu nimekuja kumuona, ni girlfriend wangu. Oh, pole sana. Tunaweza kwenda kumuona wote? Hamna shida dokta.
Mungu wangu, Zumbe mme wangu, ni ujinga gani huo mnafanya? Ui, pressure inanipanda.